Mheshimiwa Daktari Christine Ishengoma, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, licha ya majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Amesema kuwa wawekezaji kuingiza hizi nyavu zilizo nyavu bora wanahamasisha. Je, kuna mkakati gani wa serikali wa kuhamasisha hawa wanaoleta hizi nyavu, badala ya kuleta hizi nyavu kuhamasisha wawekezaji wakaanzisha viwanda hapa Tanzania vya kutengeneza hizi nyavu zinazotakiwa? Swali la pili, mto Kilombero kuna wavuvi wanaovua sana sana kutoka wilaya ya Kilombero, wilaya ya Ulanga, wilaya ya Malinyi. Je, kuna mpango gani wa kuhamasisha na kuwapatia nyavu bora za uvuvi? Asante sana Mwenyekiti.
Majibu Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Ishengoma, mbunge wa viti maalum mkoa wa Morogoro kama ifuatavyo. Je, tumejipangaje kwenye kuhamasisha juu ya ujenzi wa viwanda vya nyavu hapa nchini? Jambo hili tayari linafanywa na tumekwisha kuanza kupata viwanda ambavyo vinatengeneza nyavu. Pale Mwanza tunacho kiwanda kipya kinaitwa Ziwa Net ambacho kinatengeneza nyavu na kuwauzia wavuvi, na tunayo maombi pia vile vile ambayo tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara kwa ajili ya uwekezaji kwenye eneo hili. Lakini la pili ni suala la zana kwa ajili ya wavuvi kwenye mto Kilombero. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili nimelichukua kama ombi la Mheshimiwa mbunge Dr. Ishengoma, mbunge wa viti maalum, na nitakwenda kuzungumza naye ili kuweza kuandaa wavuvi wa mto Kilombero katika vikundi na baadaye na wao ikiwezekana waweze kupata hizi zana kama ambavyo wanapata wavuvi wengine nchini.
Asante sana.